Simama mbele ya wateule wako Yesu, atakachonena kisiwe chake bali kiwe kutoka kwako.
Yes.
Na sisi basi tukafundishike Yesu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Yes. Ndio. Makofi kwa Yesu. Si muda mrefu tutakuwa na wakati wa maswali. Tayarisha swali lako, na maswali yatajibiwa na hawa walimu tu, hawa waliofundisha hawa. Kama ni swali lake nitamwambia alijibu, si ni sawa? Na usituogope kijana, usituogope, usituogope, sisi ni wazazi wenu, si ni sawa? Tunawapeleka tu katika kuwasaidia muwe katika njia ya sawa. Alafu hapo mbele inasema kijana atii, si ndio? Uwe mtiifu. Jinsi tu ya kutengeneza njia zako ni uwe mtiifu kwa Mungu. Ukiwa mtiifu kwa Mungu, hakika mambo yako yote yataenda sawa. Chochote unachofanya, kama ni mambo ya ndoa, tanguliza Mungu. Usiende na akili zako. Mhubiri wa kwanza ametuambia kwamba usiharakishe mambo, na mara nyingi ukomae. Kuna kitu kinaitwa kukomaa. Je, ushakomaa katika imani? Maana kila ndoa inalindwa na imani. Imani ndiyo ndoa ya kwanza, alafu baadaye umekomaa kivipi kukaa katika ndoa yako. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Shikilia imani, na hiyo imani itakulindia ndoa yako. Utii Yesu Kristo ni kupata mema kutoka kwake, naye atailinda ndoa yako. Sitakuwa na andiko lingine kwa ajili ya hiyo, ninasonga tu kwa jambo la pili, ufafanuzi wa LGBTQ. Asante sana Mama Tuti, Yesu akubariki tena akubariki sana. Haya ni mambo ambayo yanahitaji kufafanuliwa vizuri sana. Na katika mambo ya LGBTQ, mimi nitapeana maandiko. Hichi ni chama ambacho kimeingia duniani leo ili kushinikiza mambo yaliyo kinyume na Kristo. Kwa njia nyingine, hiki ni chama kinaitwa Mpinga Kristo. Mama Tuti amefafanua maana ya L, maana ya G, maana ya B, maana ya T, maana ya Q. Si ni sawa? Kwa upole kabisa. Lakini mimi nitazungumzia hiyo L na G, lesbianism na gayism. Hizo zingine tutaziacha kwanza, si ni sawa?
Amina.
Hizo zingine tutaziacha kwanza kwa sababu yapo, lakini mambo yake sitayazungumzia leo. Lakini L na G hapa ndio tutaanza nayo, L na G, si ni sawa?
Amina.
Wapendwa, gayism ambayo ni ushoga, lesbianism ambayo ni usago, ni vitu ambavyo sasa hivi vinaendelea sana dunia nzima, hata Kenya iko. Na ni lazima tuanze kutahadharisha watoto wetu, na sisi wenyewe pia tutahadhari watoto wetu wanaenda wapi. Hili ni jambo ambalo ni lazima tulizungumzie kwa undani kidogo. Kuna mzazi ambaye anaona mtoto wake wa kiume anaanza kuwa na tabia za kike na bado ni mdogo tu, na mtoto wa kike anaanza kuwa na tabia za kiume, lakini yule mzazi anasema mtoto wangu mwacheni, mwacheni huyu ana tabia za kike, lakini mwacheni tu. Amesahau kuna methali pale 22 na 23, kuna kumnyoosha mtu kwa njia inayotakikana. Hata sisi kama sio hiyo Methali 23 na 22 hatungeenda shule. Kuna mtoto anapenda shule hapo, lakini hiyo ilishikwa ndio tukae, na tena mzazi akafuatilia huko shule kama umefika. Na wewe nawe pia leo ukiona mwanao ameanza tabia ambazo ni tofauti, kuna zile zingine nimewaambia nitaacha, zile ambazo zimezungumziwa huko mbele, nazungumzia hizi mbili, L na G peke yake, lesbianism Na gayism. Kuna zingine ni natural, sitazizungumzia leo. Nazungumzia kitu ambacho kinaweza kunjwa. Mtoto wako ameanza kuzoeana na wanaume, ana tabia kama hizo. Wewe mzazi bado una nafasi, wazazi mlio hapa, ya kunyoosha hiyo njia. Usiseme mwanangu mwacheni, ndiyo tabia inaendelea. Mtoto wa kike ameanza kuwa baunsa kwa nyumba, anatwanga hata wa kiume, mweke chini na kiboko vizuri, atabadilika.
Amina.
Maana mna nafasi ya kuifanya hiyo. Wacheni niwaambie kitu kimoja. Je, hii tabia ya ushoga na usago inapoanza ndani ya nyumba yako na useme acha tu, wacha niwape mfano mmoja. Mtoto wako aanze kuwa mwizi pale ndani ya nyumba, utasema mwacheni tu? Utasema hivyo? Na mbona hii tunadanganyana hii? Mtoto ameanza kuibaiba vitu vya watu, akiona pesa ashachukua, lazima fimbo ifanye kazi na atawa. Na hii tabia nayo pia inaweza kuachika. Makofi kwa Yesu. Ila huwa tunachelewa na kusema mwache mtoto, mwache. Kuna tabia tukiziona kama wazazi lazima tuzikatae, na hata sisi watoto wenyewe tukanyane kwamba hii si tabia nzuri. Makofi kwa Yesu. Hii mambo hata nyinyi vijana wadogo, huu ujumbe ni wenu sana. Vijana wadogo ndio wanaanza hizi tabia wakipanda kwa hawa wakubwa. Ushoga ni kitu ambacho ni hatari sana. Ukishaingilia itakukosesha heshima, utatengwa vile ambavyo mhubiri alivyosema, wewe utakuwa unatengwa. Alafu kuna madhara mengi zaidi ndani yake ambayo sitayazungumzia leo, lakini ni hatari sana. Je, mpangilio wa Mungu ni upi ili mwanadamu aenende katika njia zake? Sasa wacha tuangalie maandiko. Nitawapa maandiko matatu au manne. Twende mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 18:22. Na nitakuwa wazi kidogo kwa sababu hili jambo vijana mlielewe. Msichana anaanza kupendana na msichana mwenzake, na mambo haya sana sana yanaanza boarding school. Msichana anaita msichana mwenzake na kupenda, una matiti mazuri, unapendeza. Msichana huyo na msichana, si ana matiti yake, angalia yake kama hana, si angalie yako yaone. Mbona anamwambia mwenzake una ngozi nzuri? Msichana huyo anakulalia lalia. Tabia kama hizo ukiziona, tafadhali ni kukemea, maana anataka kukuingiza katika ushetani. Na sasa hivi Kenya imeruhusiwa, nasikia koti juzi imeruhusu kwamba wanaweza endelea, lakini si maadili ya Kristo. Mama Tuti, unasemaje?
Si maadili.
Si maadili ya Kristo. Maandiko yametukataza kabisa, na ni laana kubwa ambapo ukianza itakufuata wewe na nyumba yako na familia yako. Soma mambo ya Walawi 18:22. Angalia vile Biblia imekataa kabisa.
Mambo ya Walawi mlango wa 18 mstari wa 22 nasema, usilale na mwanamume
Usilale na mwanamume
mfano wa kulala na mwanamke,
mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo.
ni machukizo.
Angalia hiyo ni laana tayari. Anasema ni machukizo. Hili jambo nalifundisha kwa uzito sana, kama unanisikia lisikie, maana kuna vijana siku hizi hata wao vijana wanataka kuvaa kama wanawake. Kijana amevaa suruali imembana, wanaita pipe, mpaka akitaka kuvua ile suruali mpaka apake mafuta ya nazi ndio suruali ivuke. Sasa wewe unataka kuonekana mwili wako wote ya nini? Na wewe ni mtoto wa kiume. Tunakemea kwa jina la Yesu, tunakemea kwa jina la Yesu. Kijana, tabia zako ni ziwe kama kijana, msichana tabia zako ziwe kama msichana. Usilale na mwanamume mwenzako, mfano wa kulala na mwanamke ni chukizo. Vile vile msichana naye asifanye mapenzi na msichana mwenzake. Nitakuwa wazi tu hivyo, lakini mnanielewa, hata nyinyi wadogo mnaelewa, hakuna kitu hamjui, si sawa? Nitakuwa wazi hivyo na muelewe. Vale, msichana anakufuata, anakugusagusa, msichana mwenzako tu, una matako mazuri, siangalie hayo yake, kwani hana yake.
Na hii ndio inaanza na ndio inaendelea. Unasikia fulani ni yuko na fulani, fulani yuko na fulani. Imekatazwa kwa Biblia, sio mimi, ni maandiko. Tabia hiyo ni laana. Makofi kwa Yesu. Twende tena kwa mambo ya Walawi 20:13. Tasoma vitabu vinne alafu nimalize na hiyo topic niende kwa ingine.
Kitabu ni Mambo ya Walawi mlango wa 20 mstari wa 13. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume,
Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume
kama alalavyo na mtu mke,
kama alalavyo na mtu mke,
wote wawili wamefanya machukizo,
wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa.
hakika watauawa.
Hebu angalia uzito wa hili jambo. Wakati wa nyuma ikitokea namna hii, watu wanauawa. Hili ndilo jambo ambalo vijana wetu wanataka kulifanya. Ushoga na usago ni laana kubwa, achana nayo, wachana na wale walio nayo waendelee na hichi ni chama kimeingia, kiko Kenya na kina pesa nyingi sana. Ukikubali kuoa mwanamume mwenzako utapewa pesa, ukikubali kuolewa utapewa pesa, lakini unapelekwa wapi? Jehanamu. Vijana wetu wadogo, wanaume hawaingiani mwanamume na mwanamume, ni chukizo. Na ndiyo ndoa ya kwanza inasema ndoa ni kati ya Adamu na Hawa. Mbona Mungu hakuumba mume na mume alafu awaambie nendeni katika shamba la Edeni muzae mujaze nchi? Mwanzo 9 mstari wa 7 imesema Adamu na Hawa waingie duniani wazae, zaeni. Hebu soma Mwanzo 9 mstari wa 7. Anawapa mwelekeo. Je, mume na mume kuna mtoto atatoka hapo? Mke na mke kuna mtoto atatoka hapo? Enyi vijana wetu wadogo, matani ya kama hiyo msiwahi fanya, ni chukizo mbele za Yesu Kristo. Soma Mwanzo 9:7. Zaeni, watazaa vipi hawa eh?
Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 7 inasema, nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi,
Ndiyo, Zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake.
mkaongezeke ndani yake.
Je, mke na mke watazaa mtoto atatoka wapi? Mume na mume watazaa mtoto atatoka wapi? Sasa hamko tena katika maadili ya imani, bali ni kupotea. Na hii ndiyo shetani anasukuma kupitia kwa nchi zinazotusaidia misaada. Kubalini tu, kubalini tu muoane. Yaani wanataka kutumaliza kabisa na kututoa katika imani. Makofi mazuri. Selina, wewe hapo sahi, hata sahi wewe boyfriend wako ni nani? Felista pale. Huyo ndio boyfriend. Hata ukiguswa na mtu aenda kumuita Felista, Felista naye anakuja yuko hivi kama vile Mama Titi amesema, Matiti anaregesha na yuko wapi huyo jamaa? Maisha Yesu, dunia imeisha jamani. Hiyo tuondoe katika akili zetu. Yesu alikuwa na mpangilio mzuri sana. Mwanzo 7:1-3, Nuhu anaingiza wanyama ndani ya safina. Wanyama wanaingia ndani ya safina. Lakini maandiko inasema walikuwa wanaingia wa kike na wa kiume. Kwa nini? Ili wapate uzao. Aliamua ingiza wawili wawili, wa kike na wa kiume. Mbona hakusema ingiza wa kiume wawili ama wa kike wawili? Na hiyo safina ya leo ndiyo Yesu Kristo, tunaijenga hiyo safina. Je, kutaingia mume na mume ikiwa wameoana ama mke na mke ikiwa wameoana? Hawaingii, waliachwa hii nje. Makofi kwa Yesu. Kumbukumbu la Torati 23:17. Vijana ninawaambieni mlio hapa, hiyo tabia iko sana. Mtwapa iko, Bombolulu iko, mahali popote iko. Kijana mwenzako anakaa karibu na wewe, nakupenda, umeumbika vizuri, kijana mwenzako. Na hii ndio inakupeleka mpaka unatoka katika imani. 23:17 Deuteronomy. Soma mtumishi.
Kumbukumbu la Torati mlango 23 mstari wa 17.
Mstari wa 17,
Pasiwe na kahaba katika binti ya Israeli.
Pasiwe na kahaba katika binti Israeli,
Wala pasiwe na hanithi katika wana wa Israeli
wala pasiwe na hanithi katika binti za Israeli.
Wanaume.
Wanaume.
18.
Tosha tu. Hanithi ndiyo hao hao. Mtu anayeoana na mwenzake anaitwa hanithi, kama ni wa kike, kama ni wa kiume. Pasiwe na kahaba ndani ya Israeli. Yaani nyinyi vijana kusiwe na usherati, bali muoane muwe katika ndoa. Alafu mbali na hivyo pasiwe na hanithi, yani mtu aoane na jinsia moja haitakikani. Vijana wangu nawapenda sana, lakini jua ukitaka uzao wako, ndoa inayofuata ni kati ya mume na mke. Hakuna ndoa kati ya mke na mke au mume na mume. Ninawaomba sana msikize hili jambo. Na hakuna uhusiano wowote uliokubaliwa katika imani ambayo inaruhusu mume na mume au mke na mke wawe pamoja. Lesbianism, hata iko sasa, hata wanawake wazima wako, hata sehemu za Mombasa wako wengi. Mwanamke anapenda mwanamke mwenzake. Mama fulani unapendeza, si unitembelee kidogo kwangu nyumbani. Ukifika kwake anaanza kukushikashika, na ni mtu mzima tu. Tabia alianza ujanani, alianza shuleni secondary, inaendelea. Mwanamke anataka kulala na mwanamke mwenzake. Inasikitisha. Ashindwe, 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 ashindwe kwa jina la Yesu. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka. Enyi vijana, sisi ni walimu, tumeanza kuwafundisheni toka kitambo na tunatokwa na jasho, hatutaki mpotee hivi utoke katika imani tusikie Magi ama Magi wewe ushaenda, wewe ushanyakuliwa. Tusikie Vale ameolewa na msichana sehemu za Likoni huko. Ameolewa. Alafu babako naye anapokea posa na mali kabisa. Sio taratibu, sio sehemu yetu. Ndiposa mwalimu wa kwanza akasema tukomae kiakili. Ukikomaa kiakili huwezi fanya uamuzi kama huo wa kuoana jinsia moja. Makofi kwa Yesu. Haiwezekani. Lazima utakuwa umekomaa akili na unajua ni nini unafanya. Hebu acha tumalize na hiyo topic, tuimalize, twende kwa Waibrania. Waibrania 13:4. Haya ni mambo yanatendeka na siku hizi hata hayako mbali na sisi. Kama vile wokovu ulivyo karibu nasi, hili jambo nalo limesonga. Unaanza kuona kijana wa kiume ameanza kusonga nywele. Yeye amesonga nywele mpaka huko, anachoma nywele. Alafu nguo anazovaa ni body tight. Body yake, yani yeye kila nguo atakayovaa inambana. Kila nguo atakayovaa inambana. Ndiposa nakufundisha wewe kijana uliye hapa, wa kike au wa kiume, sikukatazi, lakini usiwe na mazoea ya vijana wawili kukaa nyumba moja. Ni hatari sana kwa miaka au miezi mingi. Ndiposa Mama Tuti akasema kwamba nyumba moja mtu anakaa vijana watano, sita, saba. Kijana, kama una nafasi nzuri, rumu yako ni rumu yako, msichana nawe namna hii. Lakini mambo ya kuishi watatu, wanne, watano ndio mwisho inaleta haya mambo. Jitume upangishe nyumba yako. Jitume upangishe nyumba yako. Hiyo unaweza fagia, unaweza weka 200 yako hapo ukaja ukaipata. Ingawa Mombasa kuna majini unaweza kuja ukaikosa pia, lakini usijali. Twende kwa Waibrania. Twende kwa Waibrania 13:4.
Waibrania mlango wa 13 mstari wa 4. Inasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Na malazi yawe safi.
Na malazi yawe safi.
Kwa maana
Kwa maana Washerati na wazinzi
Mungu atahukumia adhabu.
Mungu atahukumia adhabu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Ndoa ya mume na mume haiwezi heshimiwa na watu wote. Ndoa na mke na mke haiwezi heshimiwa na watu wote. Ndoa inayoheshimiwa na watu wote na malazi yawe safi ni mke na mume, na tena waenende katika njia za sawa. Makofi kwa Yesu. Malazi yawe safi. Malazi safi ni mume na mke, sio mume na mume. Mume na mume si malazi safi, hayo ni malazi machafu. Ndiyo mara nyingine huwa tukifundisha wakati kuna wale watoto wadogo zaidi, huwa tunasema uchafu wa malazi ni zile shiti labda ziwe zimefuliwa kila siku, lakini leo umeelewa na kutoa kwa hizo shiti. Malazi chafu ni kwenda kinyume na maumbile, hayo ndio malazi chafu. Wachana na shiti zinafuliwa kila siku, hiyo ondoka huko kwa shiti. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Kwa hiyo jamani, vijana wetu, na sioni kwamba kuna kijana atakosa mwenzake. Vile ulivyoletwa duniani, kuna mwenzako umepangiwa ambaye mtaoana naye. Na hii ni kwa maandiko ya Isaya 34:16. Hebu soma. Kila mtu atapata mwenzake. Kwa hiyo hata ikichelewa, lakini wako yuko atakuja, wako yuko utampata, maana hakuna yule atakayekosa mwenzake. Soma hiyo, tuondoke hapo.
Kitabu ni Isaya 34 mstari wake ni wa 16.
Yes. Ndiyo.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
hapana katika hao wote
Hapana katika hao wote
atakayekosa kuwapo,
atakayekosa kuwapo, hapana mmoja
hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
atakayemkosa mwenzake.
Kwa maana kinywa changu kimeamuru.
Tosha, tosha, kwa maana kinywa changu kimeamua. Hao ni wanyama walikuwa wanachaguliwa, na kama wanyama wamepewa priority, sisi ni zaidi yao. Wewe utakosa mwenzako. Wacha kupanic kijana kwamba mimi muda umeenda hivi itakuwaje? Na wacheni niwaambie, kama ilitokea kwa bahati mbaya ukaingia kwa mapenzi ya mapema na pengine mtoto akapatikana pale na wewe ni msichana, ninakutia moyo, tubu kwa Yesu na Yesu atakusamehe na atakupa yule aliye wako, maana alikuja kwa watu kama hao. Makofi kwa Yesu. Inaweza kuwa ilitokea hata wewe kijana, hata wewe msichana, tubu tu na uombe Yesu, nilikosea, sasa niweke kwa njia yako, naye atakutafutia mwenzako, maana hakuna mtu atakayekosa mwenzake. Makofi kwa Yesu. Hapo tumeondoka, wacha tuende kwa hii ya mwisho, tumalize, tuende kwa maswali. Jinsi ya kujitayarisha kuingia katika ndoa. Hapa nitasoma kitabu kimoja tu alafu tumalize. Yeremia 29:5. Yeremia 29:5, nafikiri hiyo itatusaidia. Yeremia 29:5. Tukimaliza na hiyo sasa, niache nafasi kidogo kwa maswali, alafu tuende zetu nyumbani. Sisi huwa tunaendaga namna hiyo. Soma.
Kitabu ni Yeremia 29 mstari wake ni wa 5.
Ehe.
Jengeni nyumba,
Jengeni nyumba mkakae ndani yake,
mkakae ndani yake, kapandeni bustani,
kapandeni bustani mkale matunda yake.
mkale matunda yake. Mstari wa 6.
Ndiyo.
Oweni wake, mkazae wana na binti,
Oweni wake wazae wana na binti,
mkawaoze wake wana wenu,
mkawaoze wake wana wenu,
mkawaoze waume binti zenu.
mkawaoze waume binti zenu. Makofi kwa Yesu. Tosha tu. Kuna pointi pale mstari wa 6, oweni wake mkazae wana na binti. Ndiposa mtumishi mmoja aliyekuwa hapa akatofautisha ya kwamba mwana ni wa kiume na binti ni wa kike. Wakati mwingine huwa tunachambua Kiswahili pia wakati tunaposoma songa na maandiko, kwa sababu kuelewa maandiko ni jambo muhimu sana. Mwana hapa ni kijana, mtoto wa kiume, si ni sawa?
Kwa sababu umesema wana na binti. Kwa hiyo hii wana ni wa kiume, si sawa? Binti ni wa kike. Kawaozeni wake wana wenu. Tunaona? Kawaozeni wake wana wenu, sio kawaozeni wake binti zenu. Kawaozeni wake wana wenu. Bado mwana inakuwa ni mwanamume. Mkawaoze waume binti zenu. Sijui kama umeelewa hiyo Kiswahili leo. Hata ukisikia Yesu ni mwana, jua Yesu ni Mungu. Mwanaume asiyeshindika huyo. Jengeni nyumba mkakae ndani yake. Kujenga nyumba ina mambo mengi, lakini nitaanza na kujenga nyumba. Ni yule mhubiri wa kwanza alivyotuambia, imani. Kwanza kabisa umjue Mungu, maana nyumba inasimamia imani. Kwa hiyo kujenga nyumba ni lazima wewe kijana uliye hapa uwe unamjua Mungu kwanza katika imani. Sasa ukishamjua Mungu katika imani, sasa tafuta hayo mengine, kwa sababu hiyo imani itakusaidia kumsaidia hata mchungaji wako, kukusaidia hata wewe katika kusanyiko. Lakini usipokuwa na imani, uko juu juu, hata ukaingia kwa ndoa bado utaiharibu, bado utaivunja, maana hujajenga nyumba ambayo ni imani yako. Kwanza uwe na imani kwamba Yesu ni Bwana na Yesu ndiye anaweza yote, na huyo Yesu atakuongoza vizuri. Nyumba ya pili kuijenga, ninarudi kwa mambo ya kawaida kama vile watumishi walivyotangulia. Kujenga nyumba ya pili ni kujukumika, ni wewe uwe na makao yako. Kijana, huwezi panga kwamba unataka kuoa na mnaishi watu watano kwa room. Ni lazima uanze kutafuta vile utaishi wewe peke yako kwanza, alafu ndio ulete mwenzako. Sasa kujenga nyumba, unaweza kujenga nyumba kweli, maana watu wa zamani walikuwa wanajenga, lakini sasa hivi tuko town, ni upangishe room yako, ujitofautishe na wale marafiki, waambieni sasa mimi vile naona nimekuwa nimepanuka, sasa nahitaji mwenzangu, na vile nahitaji mwenzangu nimefanya bidii sana, hata niko na room yangu. Ukishaingia kwa hiyo room, nunua meza, nunua vikombe, nunua kitanda, nunua mattress, uweke humo ndani. Sasa ndio unapanuka, yani unakuwa mtu ambaye yuko tayari na maisha. Lakini sio jichukulie juu juu tu, mwaishi watu wanne kwa nyumba, alafu unaleta msichana bibi yako hapo ndani. Umemletea watu ama tena watu wenyewe marafiki zako hawajaokoka. Waenda kazini amenyakuliwa tayari. Ukirudi jioni utalalamika bure, si ni sawa? Upanuke, utafute rumu yako. Huwezi kupanga kuoa na huna mahali unakaa. Nikiongezea hapo ni kwamba wakati ambapo unapanga kuoa, sasa kuna marafiki itabidi uachane nao, wakae kando. Kama wako kwa imani wananisikiza, nao pia watajua hili jambo ni sawa kwao, wamwache mwenzao aende vizuri akapate mwenzake. Si ni sawa? Twende mstari hapo mbele hapo, ama wacha nirudie mstari wa 5. Jengeni nyumba mkakae ndani. Haya, hiyo tosha. Pandeni bustani mkate matunda yake. Kupanda bustani ni kufanya kazi. Ukitaka kuoa ni uwe na kakibarua, mahali unaweza pata 20, 30. Hiyo ndio kupanda bustani. Alafu hiyo bustani si tunaambiwa tule matunda yake. Ukifanya kazi si utalipwa, ndio matunda. Hauwezi sema mimi nataka kuoa, nataka kuoa jamani, lakini huna hata kibarua, hurauki. Hurauki kabisa, huna mahali pa kwenda, na huku unapanga kuoa. Jenga bustani kwanza, upande ndani yake, matunda itokee, iwe kuna mshahara. Huko ndiko kujitayarisha kuingia kwa ndoa. Makofi kwa Yesu. Hiyo ni kwa vijana na hata kwa wasichana. Unaweza kuwa na kabiashara, wewe nao uwe na kabiashara kako. Hapo kabiashara, mwisho ukiingia kwa ndoa ni kumwambia mumeo, sasa mimi nilikuwa nauza mayai, nataka niuze njugu niongeze na nini, tusaidiane maisha. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Kuna jambo ambalo halikuzungumzwa, nataka niligusie kidogo, bado naendelea hapo. Mwanamke mzuri ama kijana mzuri, hata kabla hajaingia kwa ndoa, ni lazima awe na ushauri mzuri. Nyinyi watoto wa kike, tumezungumziwa kuhusu kufura. Wewe umekwazwa, umefura. Mama mzuri ama wamama waliofaulu katika ndoa zao wanaachilia mambo haraka na ni washauri wa waume zao. Behind every successful man there is a girl. Ama oh, there is a woman hapo nyuma, mshauri mzuri. Sasa kama wewe ni kufura na kunitetesha saa yote, tutapiga hatua lini? Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Sasa ukishakuwa na kakibarua kako, uko na viti vyako viwili vya plastiki, uko na mitungi yako miwili, uko na pia mavazi. Kama wewe ni kijana, ni uwe na mavazi ya kutosha, kwa sababu kukiingia bibi sasa ni ujue sasa ni watoto wanakuja, na hata kununua shati itakuwa shida. Ni ununue mashati ya kutosha na matroza ya kutosha, unajitayarisha kuingia kwa ndoa. Unaweza piga mwaka hujanunua shati, my friend. Wewe umeingia kwa ndoa sasa, kwanza bei ya unga vile inapanda usiku na mchana, utanunua shati saa ngapi? Ukipiga hivi maziwa inatakikana. Mtoto anataka nguo, mara kuna pampers, mara kuna nini, mara hivi. Mwaka umeisha, huna hata shati. Huna hata shati ulionunua kwa huo mwaka. Kwa hivyo nunua na mapema, ujitayarishe katika hiyo sehemu. Nashukuru sana, sitaendelea sana, ni mafunzo tu machache. Wakati mwingine tutapata muda wa siku nyingi, lakini kwa sasa wacha tuende kwa maswali. Kama kuna mtu ana swali ainue mkono, lakini nitaanza na swali la mtumishi Esther, nitalisoma tu, na kama kuna mtu atakomenti ya komenti. Amesema hivi: jinsi gani kijana atengeneze njia zake? Je, kuna mtu ambaye anaweza kuongea hiyo? Hiyo ni karibu tu mchungaji, karibu tu. Sasa mike itembee tu aweze kujieleza. Ilikuwa ni swali la kwake, kwa nimelinakili.
Hilo bado wataeleza wao, lakini kuna jambo pia tumeweza kusahau.
Karibu.
Pia ni la matumizi katika sehemu ya ndoa ukishaingia ndani.
Ni sawa. Ehe.
Kuna njia ambazo pia maandiko hairuhusu kutumia wao kama vijana.
Ehe.
Lakini vijana wengi utaona wanasema kwa sababu sisi tungali vijana, lazima leo tuko wazi kusema kila kitu.
Ehe.
Kwamba tuna style za kutumia tukiwa katika.
Ehe.
Sasa tunaongelea wale tayari wako ndani.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo kuna njia ambazo pia haziruhusiwi.
Ehe.
Hizo zinaruhusiwa kwa mataifa, lakini kuna njia ambayo Mungu mwenyewe aliruhusu vijana kutumia. Hizo zingine pia zina madhara.
Ehe. Ehe.
Utasikia kuna kaza, mtu akienda mkojo unapita pamoja na kinyesi, inachanganyika.
Ehe. Yaani kuchanganya.
Matumizi mabaya kwa vijana.
Ehe, ndio malazi yawe safi, eh? Hapo ni sawa, si ni sawa? Malazi yawe safi ni kwamba sehemu inayotumiwa na mwanamume na hata ya kuzaa, usije ukabadilisha ukaenda South Coast. Sawa? Sehemu ni moja, haibadiliki. Kwengine ni daraja la kupeleka uchafu chooni, si ni sawa? Hiyo si sehemu. Ni vile vile tu kama vile mwanamume alivyokatazwa kulala na mwenzake, hata wewe mwanamke pia vivyo hivyo umekatazwa. Na mama ameongea jambo sensitive sana. Kuna wanaume wanajua kubembeleza. Ameoa bibi, na wewe mke wangu nakupenda, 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 lakini mwisho mke akianza kuvaa pampers unamkimbia, unatafuta mwingine. Kwa hivyo msiruhusu enyi wasichana mlio hapa kuingiwa kinyume na maumbile. Hatukuzungumzia kijana peke yake, hata nyinyi ni hatari. Maana nasikia siku ya kuzaa utagunduliwa, utamwaga mavi wewe. Karibu mama.
Yale maumbile unatumia upande mwingine pia ni hatari sana.
Ehe. Hatari, hatari hiyo, imeeleweka.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ina madhara makubwa. Hili jambo nimelirudia sana na bado nitalirudia. Mimi nalirudia kwa sababu najua vijana wakinisikiza vizuri watapona. Hii mambo ya LGBTQ Si jambo tu la kwamba tunalizungumzia polepole, liko na ushetani ndani. Kwa hiyo ukizubaa kidogo katika imani, nguvu za giza zitakukamata na utafuata hiyo njia na utapotea. Kwa hiyo Kioko, naona mkono uko juu, jinsi ya kijana kutengeneza njia zake. Karibu karibu wapendwa, tuwe very active. Napenda vijana active. Kama una swali, kama una changizo, chukua tu microphone tafadhali. Naomba, ni wakati wa maswali. Karibuni, karibuni, karibuni. Haleluya.
Amina.
Jamani, chukueni microphone ama nitapisha hii nafasi kwa wazee waanze kuchangia sasa. Vijana tusaidianeni. Kama kuna mtu ana changizo ama ana swali, huu ndio wakati mwafaka. Wazee jitayarisheni pia kuwapa mawaidha hawa vijana kulingana na mafunzo ambayo yameletwa. Nitafungua nafasi. Matilda, naona kama una swali. Uko imara. Karibuni, karibuni. Kama mtu ana swali anakaribishwa. Karibuni sana. Na tukiwa hapo, ningependa kusema kwamba kuna mtumishi aliyeongea akasema ya kwamba vijana wakianza kufika miaka 10 na hawataki kuambiwa. Yaani hata akionywa anashindana na mzazi. Hii inasababishwa na nini? Pengine kijana kama Samson wangu yule anaambiwa fanya hivi, anapinga. Kiburi ya kwamba yeye anaweza kujibizana na baba, anaweza kujibizana na mama. Inaletwa na nini? Ni mtumishi mmoja pia ameiongea. Kwa nini vijana wanapenda kushindana na wazazi? Na kuna mtumishi mmoja pia akafundisha kwamba ukiona mwili umefurafura unaanza kuwa tayari kutaka hata kusukumana na baba au kusukumana na mama. Niliwafunzeni vijana wa hapa ya kwamba siku ile utapiga baba, wewe unajiona umekula kula, umeshiba shiba kidogo, siku ile utapiga baba ama umsukume tu aanguke chini, tubu sana my friend, maana ni laana imekuingia automatic. Ni kwa maandiko tu. Heshimu baba yako na mama. Lakini umekula kula umeshiba, wewe buda, wewe utaniambia nini? Usiniletee bwana, usiniletee. Mara ushampiga na makumbo mzee wa watu, na pengine hata alikuwa mgonjwa afe tayari. Umeingia kwa shida. Msichana matiti yamesimama simama kidogo, ukitembea sitting allowance kidogo inatingishika, unaanza kumwambia mother, usiniletee, wewe usiniletee. Kama kuna mmoja alimwambia mama mmoja, alikuwa bado ndio ameolewa na mwezi mmoja, akamwambia mama mkwe wake, usiniletee, kwa sababu vile ulivyoolewa kwa hii boma ndio vile mimi nimeolewa, sisi sote ni wageni hapa. Anamwambia mama mkwe, vile ulivyoolewa hapa, si wewe uliolewa hapa, na ndio mimi pia nimeletwa hapa, wewe pia uko wa hapa, sisi wote ni wageni. Kwa hivyo ukiniletea tunazikwenda mbaya sana. Sasa hivyo ndivyo. Makofi kwa Yesu. Mama mkwe alimwangalia akasema, mwanangu ameleta jini hapa, yuko tayari kabisa kuzikwenda na mimi. Karibu karibu Jackson, umeonyesha mfano mzuri kama kijana, karibu sana.
Amina, tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna swali kidogo kwa mchungaji.
Ehe.
Katika harakati za ujana wangu labda nimekuwa nimefika kiwango sasa nataka mwenza. Amina. Sasa katika pita pita zangu ama katika huko kupita pita nimeona mwenzangu, tumeongea, tumekubaliana. But mwisho wa siku nije gundue huyu mwenzangu ni mkubwa wangu. Je, hapo utakuongeleaje? Ni sawa kweli kijana akiwa mdogo ama kuna umri fulani, ama sijui kama umeelewa swali langu. Je, katika umri hapo ni vipi ili tupate faida sote?
Ndiyo. Amina. Hii inaenda kwa jinsi gani kijana anaweza kujiandaa kuoa, si ndio? Hii ni Mama Masabu, simama bwana. Mama Masabu, kalipatieni maiki. Jinsi gani matayarisho ya kuingia kwa ndoa?
Mwambie ajibu hapo, unaweza oa mkubwa ama ukafanyaje?
Asifiwe Yesu.
Amina.
Asifiwe Yesu tena.
Amina.
Mi kwa wakati na majira ya kuoa, ningependa kama kijana awe na miaka mingi zaidi kuliko mwanamke, kwa sababu kijana ndio kichwa cha nyumba, na hatuwezi chukua mtu wa 34 ama mtu wa 28 aolewe na kijana wa 25.
Ndio. Ndio.
Hiyo itakuwa si nzuri. Heri kijana awe na 25 na msichana awe kama 22. Ikiwezekana muwe chini zaidi ya miaka 3 ama 2. Hiyo ingekuwa vizuri zaidi. Mwanaume akiwa juu.
Uko na andiko labda ama pengine ni maoni tu?
Hiyo ni maoni yangu.
Okay. Okay, mwingine labda ambaye ana maoni katika kuoa, labda uoe mwanamke mkubwa kukuliko.
Asifiwe Yesu.
Karibu, karibu.
Kuna maandiko ije kwamba nimeyasahau, lakini kuna mtu alikuwa na wana. Kuna mtu alikuwa na wana. Kwa hivyo umri mimi sioni kama ni shida. Kwa sababu kuna mtu alikuwa na wana wa kiume. Basi wa kwanza alipokufa akamwoza ule mkamwana.
Mwanzo 38.
Basi sioni kama umri una.
Amina. Ila hapo ni kwa mjane, maana aliyemuoa wa kwanza alikuwa sawa. Sasa huyu wa pili ambaye ni mdogo wa yule aliyekufa, wa pili akawa sasa ndio umri wake ni mdogo.
Ndio.
Na pia akawa anataka kupewa Shela ambaye ni mdogo zaidi.
Ndio. Akaambiwa ngoje yule, Akikua pia bado atafanya nini?
Angoje. Angoje. Atapewa.
Kwa hivyo hiyo inaonyesha kwamba
umri si kitu. Okay,
Na kama umri ni kitu, mbona wazee wa miaka 80 waoe mabinti wa miaka 20?
Ndio. Amina, amina. Zinaenda sawa, lakini pendekezo la Mama Masabo ilikuwa ni kwamba mwanamume awe juu, si sawa? Yaani ni pendekezo tu, lakini hatuna andiko. Hata hiyo yako iko sawa. Karibu karibu mwalimu.
Amen.
Amina.
Asifiwe.
Amina.
Na mimi nikiongezea tu kidogo, according to Bible. Aliyeumba mwanzo ni mwanamume. Na baada ya mwanamume kuumbwa ndio mwanamke akapatikana. Itakuwaje sasa mimi niwe niko juu kuliko mwanamume? Na Mungu akaleta mwanamume kwanza, then mwanamke afuate.
Amina. Kijana, nafikiri unapata jibu, na kama umetenga mahali shauri yako, patie mama nani? Patie mama nani? Kama kuna mtego umetenga mahali, hebu kama utategua. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nitachangia kidogo hapo kwa umri. Sioni kama tukiweka sheria ya umri, kijana anastahili kuoa mke ambao umri wake ni mdogo kwake. Kidogo naona kidogo itakuwa si sawa, lakini simaanishi eti kijana umri kama wa Jackson au Golden. Uko na miaka mingapi?
Nimeuliza si kwamba eti mimi
Nataka kutumia kama mfano. I want to use as an example.
Niko na miaka 19.
Okay, for example, Jackson ako na 19 years old.
Amina. 19.
Alafu akuje mbele ya wazazi wake ama mzazi wake wa kiroho na mama wa miaka 34. So mama akijaribu kushauri Jackson anamwambia, pana, maisha ni freestyle, love is blind. Natumianga hiyo msemo. Sisemi hiyo hekima. Kwa sisi vijana ambao tumeolewa katika kiungu ama kiteule, kunakuwa na hekima. Ninaweza kusema amepata wa umri wa udogo wake, wanaachana na miwili ama mitatu kulingana vile mtumishi Masabo ametoa example. Na pengine huyu wa mbele amemzidi na mwaka mmoja au miwili, na hiyo ni mpango ya Mungu. Pengine Mungu alikuwa na kusudi hapa. So ni different of 2 to 3 years inaweza kusababisha kijana wangu ameniletea msichana ambaye amemzidi na miaka miwili, nimwambia no, huyu si age yako, amekuzidi. Saa zingine Mungu hufanya na sababu yake. Ingawaje majority vile mtumishi amesema kama mume ndio kichwa, sawa, astahili kuwa at least awe mbele. But saa zingine anaweza kukua ni kichwa, but kwa mawazo yake yawe mawazo yako chini, yawe yatamtatiza. Na apate huyu wa chini Na awe Mungu amemwajalia mawazo ya hekima ya hali ya juu. Tuone hapo tutaweka vipi, but Mungu atusaidie.
Amina. Kwa hiyo kabla hujaregesha mic, difference ya mwaka mmoja miwili haina shida.
Difference 2 to 3 to 3 years, even 5 si mbaya.
Haina shida. Okay.
For example, niko na my husband amenishinda na 5 years. But kuna vitu Mungu ananitumia zaidi ya miaka yake, na kuna vile ananisaidia kulingana na umbele wa miaka yake.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Tukija na mfano wa Biblia, kusema kweli kabisa, unajua Biblia hata kama haikueleza moja kwa moja, lakini tukiangalia mifano yake ni kwamba wengi waliooa katika Biblia mabibi zao walikuwa ni wadogo zao. Hasa ukiangalia Ibrahimu, ukirudi pia akachukua yule mwanamke mwingine, alafu ukirudi tena kwa Yakobo akaoa walio wadogo Isaka, namna hiyo. Wengi walioa wanaume wakiwa ni wakubwa, tena umri mkubwa sana. Mwanaume anakuwa na umri mkubwa sana, lakini mwanamke anakuwa na umri mdogo. Lakini mambo haya tunazungumzia ni advice tunapeana, lakini haiko in written. Ikikutokea yoyote, kubaliana na kile kimetokea, si ni sawa? Lakini ukweli kabisa ni kwamba kuna wakati inakuwa sugar mami na sugar daddy, vitu kama hivyo viko. Sugar mami sana sana ni mama ambaye amemzidi kijana miaka mingi sana, na sugar daddy pia amemzidi msichana na miaka mingi. Yaani kwa mfano mtu anaoa mtoto wake. Sasa vitu kama hivi huwa havileti ile heshima, na mara nyingi huwa inaleta shida, kwa sababu kama mimi nikioa msichana mdogo wa miaka 15, 16 saa hii, basi nitaenda mbio hata mwaka ujao nafa. Yaani nitakufa mwaka ujao nikioa mwaka huu. Maana hizo mbio atanipeleka mimi. Ni yaani nafa tayari, yani kwa sababu ana spidi nyingi sana. Mara hivi, mara outing. Mimi sasa hii outing sasa ikafanya nini? Nikapigwa na baridi bure, nije nishikwe na kahoma. Ati mtu anataka outing, si yangu, yeye ana mambo ni umri wake. Kwa hivyo mimi nilienda outing zangu nikamaliza. Sasa kutaleta kukorogana. Tukija kwa mwanamke, vijana wengi kama vile Jackson unasema, vijana wengi wanaoangukia mashuga mami ama wanawake waliowazidi umri ni vijana lazy. Hawataki kufanya kazi na wanataka pesa. Sasa jimama linakwambia njoo hapa ndani, kaa hapa ndani, nitakupa kila kitu. Hata kama ni nini nitakupa, gari utatembea nayo, kila kitu, lakini wewe utakuwa tu mume wangu. Yaani alishafeli katika ndoa huyu. Amefeli. Sasa anataka kukubandika wewe mzigo na wewe pia ufeli. Kwa hivyo chunga sana na umri mkubwa. Ni sawa? Lakini ukweli ni kwamba kama ni ya Yesu itakuwa. Si ni sawa? Lakini vijana wengi ambao hawataki vibarua, akiamua twende kuna kazi, mimi nimechoka bwana. Sasa akipata mama akimwambia njoo hapa utakula, mzima mzima, hata haulizi swali. Yeye anaingia mzima mzima. Na hiyo ndiyo hatari inapoteza vijana wengi. Utakuwa na kizazi, utakuwa na watoto. Maana yule mama labda hata na watoto wake wakubwa, wengine wako Ulaya, wapi wapi, wewe ndio unazidisha hapa, unanyonywa tu hapa. Kila unaponyonywa yeye anazidi kuno, wewe unazidi kukonda. Sasa unaisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Ila ikienda kwa njia nzuri si mbaya, difference kidogo inaruhusiwa, lakini hakuna miaka iliyowekwa kwa Biblia kwamba fulani aolewe kwa umri huu au aolewe kwa umri huu. Hiyo ni hekima tu yetu sisi kama wanadamu. Kwa mfano, sasa hivi mke wangu yule ana watoto wakubwa ambaye hata ana wajukuu, alafu aje aolewe na kijana wa 15 years, utakuwa inaleta heshima kweli hapo? Hakuna heshima. Si sawa? Hii itakuwa haina heshima. Ni awe na mtu ambaye wataendana karibu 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 karibu. Na hivyo ndivyo ilivyo, sio kwamba tumekatazwa, lakini unaweza fanya ama usifanye kulingana na hali vile ilivyo. Kuna vitu vingine Biblia haikukataza, lakini unaona wewe mwenyewe hii sio. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, mwingine, karibu karibu mtumishi.
Bado ninarudi kwako. Masuala kama Ama kesi kama hiyo, mimi nishakutana nayo.
Ni sawa.
Binti amemzidi mvulana na miaka 2.5. Je, inaruhusiwa?
Si wamesema umri wa miaka 2 3? Hiyo haina shida.
Huyo ni binti na umesema mwanaume anafaa kuwa juu.
Hatukuweka sheria kwamba ni lazima, ni hekima tunatumia. Unajua hapo hata akaoa aliyemzidi miaka 10, hatukatai, hatujakatazwa na Biblia, lakini kwa ile hekima ambayo sisi wanadamu tunatumia ndio tuna advice.
Ya Afrika yani. Uafrika sasa.
Si Afrika, ni hekima tu. Ni hekima tu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hatujakatazwa hivi vitu na Biblia. Na hata wewe umepeana mfano mzuri ya kwamba kwa nini mwanaume wa 80 ana msichana wa 20. Na tukakubaliana hiyo, si sawa? Sasa hivi vitu ni hekima tu. Kama vile mimi nimekwambia sasa hivi nikioa msichana wa 15 atanipeleka mbio. Sasa wewe mzee wa 8 au wa 20 si atapelekwa mbio zaidi. Sasa ile hekima tu, tafuta mtu wa rika lako ambaye ashakimbia amechoka kama wewe muendane. Ni sawa? Lakini hiyo difference ya 1-2 years au ni marika, hata 5 years ni marika, hao wanaweza oana. Si sawa jamani? Hao ni marika. Sijui kama umeridhika. Umeridhika? Ni sasa. Ayapeana hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu najulikana kama Cecilia.
Amina.
Kuna swali hapa nataka usaidizi.
Amina, karibu sana.
Kwa mfano nimefikia time au nimefikia age ya kupata mwenza. Alafu pia nimekuwa mwaminifu mbele za Mungu. Sitaki kumkosea Mungu, sitaki kuaibika. Na sasa nimefika time nimechukua maombi hata kama ni kila wakati, kama tuseme kama mwaka mmoja. Nachukua maombi mwenyewe nikijiombea, naomba Mungu nipate mwenza ambaye atanifaa kulingana na vile namtumikia. Alafu sasa kila nikichukua maombi sasa, maybe waja ambao hata hawaendi kanisani ama wengine hata Waislamu. Sasa hapo utasaidiana vipi?
Unaonyeshwa mtu ambaye ni kanisani?
Sikuonyeshwa, sijaonyeshwa, lakini wenye wanakuja ni watu ambao hata hawana dini ama wengine Waislamu. Sasa mtu kama huyo utamsaidia vipi?
Amina. Jinsi gani ama matayarisho mama Masabu, tusirudi kwako. Hayo ni matayarisho ya kuingia kwa ndoa. Hebu msaidie huyu dada, ameomba kweli na anataka mwenza, lakini kila anapoomba wale wanaokuja hawako katika imani. Mwingine ni Muislamu, mwingine hata hana nini wokovu wote, hana, yani hashughuliki. Sasa kwa nini anaonyeshwa hao na anaomba? Hebu twende mama Masabu.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Asifiwe Yesu tena.
Amina.
Mimi ningemrudisha kwamba ajiangalie yeye kwanza. Unajua wakati unapoombea jambo alafu halikuja venye unatarajia, inatakikana urudi nyuma kwanza ukajitakase wewe mwenyewe.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Labda kuna kitu kilikuwa kimebaki kwa upande wako haujajitakasa, ndiposa ukafanikiwa kwa lile unalohitaji.
Ndio. Ehe.
Wakati utaingia maombi ya kufunga na kuomba tena, utadai utakaso, usiombee tena lile jambo, ujitakase kwa roho yako. Unapojitakasa na Yesu ni utakaso, na yale kama vile Yohana 15 anavyosema, lile tawi lisilopandwa ndani yake huwa analikata, atakusafisha, kumaanisha atasafishika kwanza.
Ndio. Ndio.
Anaposafishika hasa akiingia tena maombi kwa ajili ya ile jambo lake, na hakika Yesu atamjibu, maana atakuwa tayari amepangwa, yuko safi.
Amina. Kwa hii inakuja kwa kutii na kuwa katika imani, kama vile yule mwalimu amesema, ukitaka kuingia katika ndoa kwanza uwe katika imani, na katika imani ni kutii.
Amina. Kwa kutii neno la Kristo. Katika imani.
Unajua imani ni ya Yesu, na Yesu ni umtii vile anavyotaka. Kama kuna vile unaenda kinyume na vile Yesu anavyotaka, utapata kile unataka. Sasa ni ufunguke akili ufuate amri za Yesu.
Kwa hivyo ajisafishe kwanza.
Ehe.
Ashike njia za Kristo.
Amina.
Amina.
Mpatie mama Tuti aongezee. Patie mama Tuti aongezee.
Karibu sana Sister Cecilia kwa swali lako. Swali nzuri, si lako tu, litafungua na mwingine mahali ambayo pengine alikuwa ameogopa kuuliza.
Ndio.
Cecilia, ninakuencourage na ninakuhakikishia Mungu si adanganyi. Mungu anasema kweli.
Ndio.
Ametangulia kusema amejitakasa Amekuwa mwaminifu, amejilinda na ako katika harakati ya kuombea swala la uchumba.
Ndio.
Cecilia, kwa Mungu anataka uwe na taratibu katika maombi yako. Wewe unaomba Mungu kitu, unamwambia Mungu, ukinipa hiki nami nikikipokea kutoka kwako nitakifanyia hiki hiki na hiki. Oh, Mungu nataka unipe mume wa aina hivi na hivi na hivi. Unawasilisha maombi mbele za Mungu kweli pengine, lakini pengine hujaambia Mungu unataka mchumba wa aina gani. Ndio shetani anapitia hapo katikati akileta viegezo vya watu wako kando na dini yako, pengine mwingine hayuko katika mambo na imani tu.
Ndio.
Inaweza kuwa uko sawa, umejitakasa na ni kweli ni line, lakini shetani ameona ka weakness kidogo katika maombi yako, anatumia hiyo loop kama jaribu, akuone uko na haraka ya huyu mume.
Ndio.
Kwa hao wawili watatu waliopita mbele yako utaangukia tu, kwa sababu pengine umeomba kipindi na uone wa kanisani akijitokelezea.
Ndio.
So be patient, na wakati unapoona hao wageni wakuja kukutatiza, rudi kwa Mungu, muulize, hii ni mpango wako kweli? Mungu ni mwaminifu. Maandiko inasema hadanganyi.
Ndio.
Akisema atakupa kile ulichoomba, hicho ndicho atakachokupa. Cecilia, karibu.
Ndio. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri.
Asifiwe Yesu.
Karibu karibu mtumishi.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Ni kumtia moyo na pia kujaribu kumwelekeza pia.
Ehe.
Kwanza sisi ni uzao wa Isaka.
Ehe.
Hatupatani kabisa na uzao wa Ishmaeli. Kwanza akajaribu hiyo, ndio mwanzo wa yeye kuanguka. Kwa sababu tunapatana wateule kwa wateule ili tuweze kupata mataifa yaliyo imara.
Ehe.
Hata tukiondoka tunajua nyuma tumewacha misingi. Kwa sababu mteule na mteule wakiona tutapata mbegu ambayo iko halisi.
Ndio.
Lakini sasa ukaenda kuolewa kule ni sawa na umemsaliti mwana wa damu. Jambo la pili, ndio mwanzo wa yeye kuanguka.
Ni point. Okay. Endelea.
Mwanzo wa yeye kuanguka kwa sababu huenda shetani anamtafuta, kuna kitu ameona mbele yake ama kuna taa ambayo anayo ni ya manufaa katika Ukristo. Sasa katika ile taa itatumika kusaidia wengi kubadilika na kurudi katika imani. Kwa hiyo kuchelewa si kwamba utakosa.
Ehe.
Ni bora uzidi kunyenyekea na kuomba. Na wakati umeomba tena, usijiulize maswali tena, mbona imekawia?
Yes.
Kwa sababu wakati unauliza mbona imekawia, ndio unaletewa zile picha. Huenda ukaona kwamba ni za rohoni, kumbe ni za
Amina. Nikiwa hapo, kuna wakati huwa tunafundisha, wengine wanashika, wengine wanaona ugumu kushika, lakini ukweli ni kwamba ukisikiza mafunzo na ufuatilie vile Biblia imesomwa, hakika utapata kile Yesu anachokutakia na kile unachotamani katika roho yako. Utanijibu baadaye mtumishi. Kwa hiyo haitupasi sisi kuoana na mataifa, ama Yesu hawezi kuonyesha mtu wa mataifa ili uolewe naye. Hiyo utanijibu baadaye, wacha nimalize kidogo rua. Mungu ni mwaminifu, na ikiwa tumeingia katika imani na tuko ndani ya imani na hiyo imani ni ya Kristo, sasa nianze kuangalia huyu Kristo anataka sisi tufuate njia gani? Ukiomba kwa Kristo na uko nje ya Kristo, maombi yako yanaweza kuchelewa ama yasitimie vile unavyotaka. Kuna wamama wengi hapa nje ni ma single mothers, na huwa wanatamani sana wapate ndoa, lakini ndoa wanazotaka ni ndoa asilia, yani original, ndoa nzuri ambayo ni original, asili, ndoa asili ambayo ni ndoa nzuri, lakini hawapati. Kwa sababu gani? Hauwezi kuomba kitu ambacho ni original na ni asilia na wewe mwenyewe ni feki. Ukianzia kucha ni za bandia, ni sawa? Nywele ni za bandia, mawigi umebandika, nguo ni skati iko huku juu, ni sawa? Unaonyesha dhahabu yako na mapema. Kila kitu kwako wewe ni bandia. Costume hata ni mtumba Kongowea blue. Sasa
Imeandikwa ndoa tena.
Imeandikwa Joho tena.
Unaona? Sasa lazima tufuate vile Yesu anataka. Huwa tunafundisha ya kwamba kuna vitu Yesu hataki tufanye, haswa kwa upande wa mapambo. Kuna vitu Mungu amekataa pale, si ni sawa? Waraka wa Petro 3:3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na vitu vingine na kuvaa madhahabu. Lakini sasa sisi hatuzingatii, na ile inaweza kukunyima kizuri ambacho unataka. Pigia Yesu makofi. Lakini sisi kama wachungaji hatukatazi mtu, tunafundisha. Sasa ni wewe mwenyewe ukafanye uamuzi. Maandiko inasema hiyo waraka wa kwanza Petro 3:3 mstari wa 5 ya kwamba muwe kama Sara na mtii kama Sara, wanawake wa zamani waliotii. Sara alienda asili na akapata Ibrahimu akiwa asili, na wakaungana na ndoa ikawa imara. Kwa hiyo dada, kuna vitu Mungu huwa hataki, na anaweza kukuonyesha hivyo kwa sababu kuna vitu fulani katika maisha yako ambayo Mungu hataki. Sijui kama una andiko mangine, naona kama umeinua mkono. Aya, Timotheo wa kwanza 2:9, alafu nimalizie na advice ya mwisho. Si mnasoma tu. Msomaji kwa Timotheo wa kwanza 2:9.
Timotheo wa kwanza 2:9 inasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri, na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu,
Mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani.
wala kwa nguo za thamani.
Makofi kwa Yesu. Nikipeana mfano tu ya ndoto kama hizo unazotuambia sasa, hizo ndoto unazotuambia unaziona, ni kweli kabisa kulikuwa na watu hapa. Huyo Eric amefika? Hajafika. Huyo kijana yuko hapa anaitwa Eric, alioa hapa na yuko na mke wake hapa. Lakini mke wake alipokuwa hajaja hapa, alikuwa kanisa lingine, alipokuwa hajaja hapa akawa analetewa ndoto kama hizo. Na kweli alipokuja kwangu kuniambia kwa ofisi, nikamshauri achilia hii utapata hii. Na kweli alipoachilia hiyo akapata mume. Maana alikuja hapa ikiwa hata hawajajuana na huyo bwanake, alikuwa hajuani kabisa, lakini alikuwa ni mtu wa urembo na mapambo zaidi. Nikamshauri, wewe kama unataka kitu piwa, achilia hii, bwaga hizi vitu, hazitakupeleka mahali, achilia. Na alipoachilia akakutana na Eric na wakaoana. Mpaka sasa yuko hapa, ni vile tu amejifungua, ana mtoto mdogo na bwanake atakuja sasa hivi, nafikiri yuko kazini. Dada yetu Magi huyu mnayemuona hapa, alikuwa anataka mume asilia. Magi katika maisha yake niliyomjua, hata huko nyuma sijui, lakini vile nimemjua, sijawahi kumuona amesuka nywele wala amechoma nywele wala amefanya nini. Na kweli alipokuja kwangu akiwa ananiambia tuombe, kuna kitu nimeona. Basi hicho kitu alichoona akakipata kikiwa asilia. Kwa hivyo nina ushuhuda wa mtu kuachilia hii na apate hii, lakini ukitaka vyote utakosa vyote. Na huwa hatulazimishi, lakini ndio ukweli. Kuna vitu ukishikilia hutawahi pata kitu original. Hata huyo bwana utakayemuoa atakuwa fake tu, atakudanganya danganya. Na ndio maana unaona wasichana wengi wanaingia kwa ndoa, siku mbili tatu ndoa imevunjika kwa sababu amepata mtu fake. Lakini Yesu anampenda huyu dada, anamuonyesha kabisa kwamba anayekuja ni wa tabia hizo hizo, ni mtu wa mataifa, kwa sababu kuna vitu vya mataifa viko kwake. Aachilie hizo na aone njia ikinyooka. Pigia Yesu makofi. Enyi mliokuwa hapa, natumia kama mifano tu. Enyi mliokuwa hapa, kuna dada anaitwa Naomi, hata sasa yuko pale barabarani. Alikuja huyo dada hapa kwa ile ghorofa pale, anauzauza vitu pale. Alikuja huyo dada akiwa amejaza nywele mpaka huku, yaani hata kumjua vizuri ni shida. Alafu viatu ni zile za zinaitwaje, kama hizi zimeongezwa futi 2 chini, yaani yuko pale unamwangalia hivi. Hiyo siku alipokuja nikafundisha, nikasema wanaotaka kuokoka na kuachilia waje mbele.
Nikaomba na nikaomba naye nikamwekea mkono. Next week alipokuja, vile viatu amevua, nywele ametoa, na mimi nimemsahau. Sasa mimi katika ibada nikasema, wewe dada mgeni njoo tusalimie. Akaniambia nilikuwa hapa wiki iliyopita. Akinieleza kumbe ndio yeye alikuwa ameweka mzigo kwake. Na ukiweka mzigo utapewa kile unachotaka. Ukitaka kitupiwa, tii Biblia, fuata maandiko, lakini kwa hiari yako mwenyewe. Makofi kwa Yesu. Twende Rua. Twende Rua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ninataka kuchangia tu kitu kuhusiana na hilo swali lililoulizwa
na huyu dada. Endelea.
Ukweli ni kwamba ya kwanza ni wewe mwenyewe kujiweka sawa. Ambapo kujiweka sawa kama vile umefundisha mchungaji, huwezi kupata kitu asilia wakati wewe mwenyewe si asilia.
Ndio.
Ngozi yako labda unaonekana mweupe, kumbe wewe weupe ni wa dukani.
Caroline.
Sasa kuna mwingine ataona huo weupe akifikiria ni original, kumbe amefanya kujibandika. Wakati ile ngozi yako halisi, rangi yako ikishafika, inakuwa ni jambo la ajabu.
Ndio.
Hauwezi kupata kile ambacho ni kizuri wakati wewe mwenyewe si mzuri.
Ndio.
Lakini pia ya pili, ni vizuri kukubali kwamba Yesu hana mipaka.
Ndio.
Wakati mwingine unaweza kuwa kila ukiingia maombi. Okay, wacha tuseme kwanza, tumesema unatakiwa kukaa jinsi vile neno la Mungu linavyosema ama Yesu anavyotaka.
Yesu anataka.
Lakini hata baada ya kufanya hivyo, inaweza tokea kila ukizama kwenye maombi unaletewa watu aina kama hiyo.
Ndio.
Tunasema kwamba Yesu hana mipaka kwa sababu mwenyewe alikuja ili kuwaokoa wale waliopotea. Inaweza tokea ana kusudio lililo jema juu yako na juu ya yule ambaye unamletewa labda kwenye njozi, kitu kama hicho. Kwa mfano nikitumia kitabu cha Hosea, kuna anaagizwa, ukianza tu Hosea 1 hapo kuanzia mstari wa 2, anaagizwa na Bwana kwamba aende akaoe mwanamke aliye mzinzi.
Ndio. Ndio. Yes.
Hakukuwa watakatifu, walikuwepo.
Walikuwepo.
Mbona ameagizwa kwamba aende huko wakati Hosea mwenyewe alikuwa ni mtakatifu, lakini anaelekezwa kwa mtu wa mataifa? Ni kwa sababu kulikuwa kunatakiwa kufike wokovu huko duniani ama kwa huyo mtaifa akuje kwa Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza tokea ikawa labda ni mpango wa Yesu kwamba kwa sababu huwa tunasema hivi, walio kanisani ndio watakatifu ama wateule wa Bwana. Lakini sio hivyo. Inaweza tokea kati yetu tuliokusanyika hapa ikawa Bwana maybe anahesabu kama mtu mmoja ama wawili peke yake.
Ndio. Yes.
Hawa wengine wote wanahesabika ni mataifa kwa sababu hawatendi yaliyo mapenzi ya Mungu.
Wamejificha tu ndani.
Wamejificha tu hapa ndani, wamejifunika mwavuli wa Yesu, lakini wao wenyewe hawazitii amri za Yesu. Na ikawa kule nje unapokuita duniani ama kwa mataifa, kuna mtu huko ambapo Yesu amemchagua kwamba yeye ndiye atakayekuwa mhubiri wa neno lake la kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Sasa anataka kukutumia wewe kama chombo ili umpate yule aokoke kupitia kwako na Yesu apate kuweza kumtumia kama chombo kizuri.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine tusiweke mipaka sana, na hawa unaowaona hapo unaowaita wameokoka, sawa, nikiwa mtimilifu nipendezwe nawe kwa sababu unaniona nimetimia. Kumbe nilikuwa nimekuja nikupate wewe, baada ya hapo nirudi pombeni, utaniacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nasema mteule wa kweli anajulikaniwa na Yesu, siye yule unayemuona kwa macho.
Amen.
Tuzidi kuomba atufunulie, akisisitiza kwamba ni huyu. Inaweza tokea kuna mtu anataka kuokolewa kupitia kwako.
Amina.
Barikiwe.
Makofi kwa Yesu. Mpatie Mama Esther, nafikiri tumemaliza. Katika kuoa na kuolewa, watu wengi, hata hilo swali tumekuwa nalo hapa, tumelijadili wakati fulani. Watu wengi huwa wanafikiria wale watu walio ndani ya kanisa ndio wateule na hao ndio wataingia mbinguni.
Acheni niwaambie, kukatokea rapture saa hii unaweza chukuliwa watu wawili tu hapa ama watatu. Kwa sababu wengine wanajifanya wameokoka na hawajaokoka. Mteule halisi anajulikana na nani? Na Yesu. Na kuna mama mmoja kama vile unavyoeleza Rua, alikuwa anaomba na kila akiomba anaonyeshwa mlevi ambaye amelala kwenye mtaro. Kila anapoomba tu, si huyo, ana yule Nairobi, anaonyeshwa mlevi ambaye amelala kwenye mtaro. Na akajaribu kuomba, anaonyeshwa huyo huyo. Siku moja akakuta hicho kitendo live. Ametoka kwenda kununua mboga. Nakumbuka huyu mama ni mteule na amezitii sheria za Yesu. Hata ukimwangalia kwa mtazamo wa nje, maana ndani hatuoni, kwa mtazamo wa nje ametii sheria za Yesu. Akamkuta yule mlevi amelala mtaroni, akamuokota, akamleta kwake nyumbani. Ni mjane huyu mama. Alipomleta nyumbani, yule bwana akalala pale mpaka kesho asubuhi. Alipoamka akimwangalia, ni sura ni ile ile ambayo huwa anaiona kwa ndoto. Akasema, imekuwaje mimi naomba nipewe mume, napewa huyu mlevi? Na yule jamaa akawa mzuri sana kwake, hata akaenda kazini jioni akarudi pale. Na mpaka mwisho wakaja wakaoana, wakawa bibi na bwana. Na yule bwana akaacha ulevi na akaokoka, akawa mtumishi, na alikuwa ni mlevi. Sasa huwa kile unachosema kinawezekana. Yesu anaweza kukutuma kwa mtu ili yule mtu umuokoe aingie ndani. Yule Yesu aliye ndani yako aokoe mtu kutoka pale kwa ulevi, kwa sababu walevi wenzake hawana maana, naye hawawezi kumuokoa. Lakini wewe uliokoka ndio unaweza kumfuata ukampa neno naye akaja ndani. Lakini kuna pointi moja ambayo nataka kuweka. Wewe ambaye utatumiwa na Yesu ni lazima uwe asilia, uwe original. Ndio sasa utengeneze original. Sijui kama umenielewa. Makofi kwa Yesu. Dada, sijui kama umeridhika ama bado. Umeridhika? Karibu sana. Mwingine, dakika zangu zimebaki ngapi hapa? Dakika kama 20 tu tumalize. Dakika kama 20 tumalize, dakika 19 hivi. Inua tu mkono tutembee pamoja. Wazee na waruhusu sasa kwa hizo dakika, changieni kwa ajili ya vijana wetu. Karibuni mchangie. Amina. Haya, twende. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Mimi acha nijitumie kama mimi mfano wangu.
Haya, twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu ya muda sitaki tuchoke sana. Acha niende tu straight forward to the point.
Haya, twende. Ehe.
Mimi nilipomwomba Yesu anipe mke, atumie mfano wangu.
Ehe. Watumie mfano wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Nilifunga, hata sikufunga siku nyingi, lakini ilikuwa siku nusu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiku huo huo Yesu akanifunulia. Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Haikuwa siku, hata haikuwa siku nzima, ilikuwa 12 hours. Bwana Yesu asifiwe. Nilipolala tayari nimefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu rudia hapo kwa masaa, watu wanataka
Haleluya. Inategemea hiyo kitu umepeleka na nguvu gani kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sasa mimi ile nilikuwa nayo, sikuwa na tamaa ya kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na tamaa kwa sababu nimesikia Yesu anaweza kujibu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata wakati huo nikiomba, hali bado ile kazi ninayoifanya ilikuwa huwezi kulipa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kwa sababu hiyo nilipoomba Yesu, hiyo usiku akanijibu. Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Mimi nikasema labda ni akili zangu, nikakataa. Nikaenda nikafunga tena siku nyingine, nikamwomba tena Yesu akanifunulia zaidi ya vile. Ikapinga tena, sababu Ayubu ilisema Yesu anaweza ongea mara ya kwanza, ya pili, naam, na hata ya tatu.
Ehe. Ndio.
Mimi nikajaribu tena ya tatu, ikawa vile vile.
Eh.
Sasa nikapigia pale, mimi nikakimbia haraka haraka, huyo nilipata mtumishi kama si hapa ilikuwa pale, tukaongea pale.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nikamwambia Mtumishi ni hivi na hivi, nawe jaribu, Yesu aseme ni vipi.
Ndio.
Sikutaka kwenda moja kwa moja mahali kwamba naomba nimuonyeshe ni yule. Nikamwambia hiyo siku nilikaa, nikawa namwangalia mwezi ukaisha, namwangalia tena, naona anakaa hivi.
Yes.
Nasema lakini hii labda ni akili zangu. Naendelea tu. Basi baada ya hapo yeye kumbe hakuwa ameomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo nataka ushike point.
Amina.
Hakuwa ameomba, lakini yeye anafunuliwa. Sasa hapo ndio nilikuwa nikaamini sasa kwamba Yesu ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Itabidi tuambie ukweli, nani alifuata mwingine?
Mimi baada ya kuwa nimekaa mwezi mzima nikaona hizi ndoto nitasahau hizi.
Ukamwambia hebu
Nikamwambia. Alipomwambia akaniambia
ulisemaje?
Anza upya.
Ulimwambia
nilimwambia mimi nina jambo nataka nikwambie.
kuna mistari imetajwa, mistari. Hiyo mistari.
Wakati huo ilikuwa tumeokoka kamili, ilikuwa hata mistari imetoka kabisa.
Oh.
Ilikuwa tumeshika Injili. Ilikuwa ni Yesu peke yake.
Haya.
Hapana mistari ilikuwa hakuna kabisa. Sasa nikamfuata kabisa nikamwambia mimi ni hivi na hivi. Nataka nikwambie hivi. Lakini sitaki uniamini.
Ndio.
Wewe nataka ukafanye mwenyewe. Akaniambia hata usiendelee kuongea kwanza.
Ndio.
Akacheka. Alipocheka nikamuuliza mbona ukacheka? Akanifuata akaniambia mimi hivi na hivi. Nikamuuliza wewe uliomba? Akaniambia hapana. Mwanzo nilikuwa nataka kukemea.
Ndio.
Nikamwambia kama ulikuwa unataka kukemea, nikakataa kukemea nikaamka kwa ndoto. Nikamwambia sawa basi. Wewe endelea, wewe katafute tena zaidi na zaidi ujue.
Ndio.
Sasa alipozidi kuomba mwenyewe, aliporudi na akanithibitishia za kwake, nikamwambia sasa mimi na wewe. Yaani ile mfungo ilichukua almost mwezi mzima. Mengi kwamba Yesu alitenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi katika ile hali ya kuvumilia namuuliza Yesu sasa ni lini?
Amina.
Hapo ndo sikuzidiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amina.
Sasa mimi hapo nikakaa katika uchumba, nimekaa kama miaka 3 na kitu. Ama tuseme minne kamilike. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikaa kwa uchumba katika miaka 4. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi katika hali yangu ninauliza kwa sababu ya wengine, ni katika level gani ambayo ninaweza kuweka mtu katika hali ya uchumba ili kwamba mtu asijihukumu akiwa katika hali hiyo.
Ndio. Amina, amina. Ya kujilinda ama jinsi gani ya Mama Masabu? Uchumba ni muda gani? Hilo swali ni uchumba ni hao walikaa miaka 3.5. Wewe ndio umefundisha hiyo, hebu tuambie. Uchumba ni muda gani? Yani ndio watu.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Hakika katika mahusiano itategemea na wawili wenye watakuwa wamejieka. Wengine wanaenda kwa miezi 3, wengine mwaka mmoja. Hiyo. Maana uchumba haitakikani kae sana kwanza. Inatakikana wakisha agree hiyo kitu inapita once. Kwa sababu shetani huangalia sana mahali pale. Maoni yangu hiyo.
Okay, kwa hiyo Biblia haina maelezo ya moja kwa moja, lakini
Haina, Biblia inasema mnapokubaliana mnaweza tembea mkiwa wawili.
wakati ule ambapo mnatongozana, Yesu yuko pale, ashawaunganisha, imefungwa pale.
Yuko pale pale na ndoa huwa inafungwa pale pale. Hii nyingine wani madoido unayoyaona ya kama TV sijui wameshikana wanabebana, ile ni madoido tu. Lakini ndoa halisi huwa ni ile ya mtu kufuata mwenzake siku ile ya kwanza.
Kukubaliana.
Kule kukubaliana kama vile Amos anavyosema, wanakubaliana na wanatembea pamoja.
Amina.
Amina.
Makofi kwa Yesu. Uchumba hatujawekewa kwa Biblia kwamba tunakaa kwa uchumba kwa muda gani, lakini inategemea wewe mwenyewe una utayari wa vipi na ufunuo ambao umepewa, si sawa? Na pia inategemea na washauri na mchungaji aliyopo. Kama uko tayari, basi ikiwa imefunuliwa upande huu na muhusika pia amefunuliwa, sasa hilo jambo wakati wowote ambapo utapata pesa na kujitayarisha, ndoa inafungwa, si sawa? Uchumba hakuna muda wa kukaa hati miaka 2, miaka 3, ila kuna mambo ya roho ya kwamba wewe mwenyewe unaweza kuonyeshwa na roho kwamba hii ikae miaka 2, hiyo hatupingi. Maana roho anaweza kukufunulia ni fulani, lakini sasa ngoja miaka 2. Sasa hayo ya roho hatuingilii, ni vile ulivyoonyeshwa uende vile roho amekuonyesha. Lakini kama hukupewa muda, basi hata wakati wote ukiwa tayari, mnaombewa na mnaingia katika Ndoa. Makofi kwa Yesu. Wazee hamna jambo eh? Mko sawa eh? Tuko imara. Haya, wacha tumalize na wewe Magi. Tunamalizia na wewe alafu tuombe na Yesu atubariki.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najua wengine wanaweza sikia mambo ya ndoto wakangojea pia wao waote ndoto.
Ehe.
Mungu ana ishara nyingi za kukuongelesha.
Ndiyo.
Kwa mfano vile dada anasema mimi nimekuwa nikifunga nikiomba nikifunga nikiomba, lakini anaweza kosa kupewa katika ndoto. Lakini ukishajua ishara za Kristo katika maisha yako, utajua nyakati na wakati. Wengine husema kwamba ukishakosa kujua wakati wa Roho Mtakatifu, unaweza kungoja ukangoja ukangoja mpaka ukashangaa. Kuna mzee amezeeka mpaka sasa hana mke, lakini nafikiri ni kutokujua majira. Ukijua majira ya Yesu Kristo bila ndoto, kuna ishara wewe mwenyewe utakuwa unaona unapishana nazo hata ukatae. Jua ishara za Kristo alafu utapata mwelekeo. Bariki.
Amina, amina. Ulikuwa unamjibu pengine dada yupi huyu kwa ishara za Kristo?
Ishara.
Kati na
Kuona ndoto, lakini kuna ishara ambazo Mungu anampea.
Kwa ajili ya hao watu wanaonyeshwa kuna ishara ni sawasawa. Makofi kwa Yesu. Tusimame kwa ajili ya wema wa Yesu. Salimia ndugu yako ndio niombe. Mwambie asante sana kwa kufika. Asante sana kwa kufika. Wapendwa, kuna chakula kimeandaliwa kwa ajili yetu. Usitoke bila kupata hicho chakula ukiwa hapa ndani. Baada ya sisi kumaliza kuomba, tutakula pamoja kwa upendo na Yesu atatubariki. Salimia tu ndugu yako, salimia tu ndugu yako. Nafikiri tuko sawa. Wewe ni Mungu. Yaani kama watu wanaenda mbinguni leo hamwendi nyote. Kama sauti ni hiyo, hakuna kuingia mbinguni. Yesu amekataa. Utaimba, utajiombea, alafu kisha nitamalizia. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Maki, patie mzee microphone dakika moja asalimie, alafu tuendelee.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nimetoka jioni ya leo Kristo Yesu ni Bwana.
Amina.
Naitwa Andrew Sanjo. Pastor wenu, jirani yangu, ndugu yangu, mtoto wangu. Tena nashukuru vile Mungu ameniinua mpaka siku ya leo.
Amina. Akiwa hapa Jumapili atashuhudia. Huyu ni mzee rafiki yangu, jirani yangu, nyumba yake ndiyo hii hapa, imeshikana na kanisa. Ameingia leo kutoka nyumbani, na vile yuko hapa pia naye atatulisha siku zile atakuwa hapa, si sawa? Haya, anza kuongea na Yesu, anza tu polepole, mwambie.